You know the fountain.
Chemichemi ya maji mnaifahamu?
You know the springs of water.
Huwa maji unasikia tititi yanatoka, si ndio?
Yes, water comes,
Ndio.
Sasa ukipokea yale maji ya Yesu anaosema, ambaye sasa ni Roho Mtakatifu,
they overflow. And when you receive the water of Jesus, which is now the Holy
Yes.
anaanza kuchemka ndani yako,
Spirit, it begins to bubble in you.
Yes.
anaanza kububujikia ndani yako,
It begins to overflow in you.
anaanza kukupa hamu kila wakati ya Mungu,
He begins to give you the desire of God all the time.
hamu ya Mungu, hamu ya uzima
The desire of God, the desire of life
ndani yako.
in you.
Bubujiko la maombi halikatiki.
The overflowing of prayer cannot be cut.
Alafu katika kitabu hicho hicho cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 7:37, soma haraka,
In the same book of John,
Sura 7:37.
inasemaje?
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Siku ya mwisho kubwa ya sikukuu, akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe,
Anywe. Yes.
aje anywe.
Kwangu anywe. Yes.
Aha.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Anayeniamini mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Na neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Alilisema Roho wake watampokea. Ni ahadi sisi tumpokee.
Amen.
Ni ahadi ya Mungu ujae wewe Roho.
it's the promise of God for you to be filled with the Spirit.
Ni ahadi ya Mungu mito ya maji itoke ndani yako.
It's the promise of God for the rivers of
Amen.
Hivi
life to overflow within you.
hilo andiko mtu wa mwilini hawezi kulielewa, kwamba eti mtu umesimama mito inatoka,
That scripture, the man of the flesh cannot understand it. That a person, you are standing and rivers overflows,
tena mito ya maji yaliyo hai inatoka ndani yako.
and the living waters coming out of your belly.
Atauliza hiyo mito iko wapi?
You say, where are those rivers?
Lakini aliye na Roho wa Mungu anaelewa ndani yake.
But the one with the Spirit of God, they understand that in them, after you get the Spirit of God, after you're filled with the Spirit of God, after you receive the waters, and the
Ukishapata ile Roho wa Mungu, ukishajazwa Roho wa Mungu, ukishapokea yale maji, mito inaanza kutoka.
Amen.
rivers begin to overflow,
Maana yake watu wengi wataogelea
it means many people will swim
Amen.
kwenye mito inayotoka kwako.
in the rivers that comes from you.